Mgeni rasmi Bwana DOTO James, Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango, Mwenyekiti wa Bodi ya Kampuni ya UTT AMIS ndugu Casmir Kyuki, Msajili wa Hazina ndugu Athmani Mbutuka, maafisa watendaji na wakurugenzi wakuu wa kampuni zenye leseni kutoka Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana, wawekezaji katika mfuko wa uwekezaji wa pamoja, HATIFUNGANI ya UTT AMIS ambayo tutaizindua leo imepata idhini na baraka za Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana baada ya kukidhi vigezo vya kisheria. Kwa hiyo kwanza tunawapongeza sana uongozi pamoja na board ya UTT AMIS. Haikuwa kazi ndogo, lakini imeweza kutekeleza kazi hii kwa weledi na kwa ufanisi. Hongereni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kutoa maneno hayo ya utangulizi, ninapenda kusema tu kwamba HATIFUNGANI hii ni mojawapo ya bidhaa ambazo ni utekelezaji wa mikakati madhubuti ambayo mamlaka kwa kushirikiana na wadau wake inapenda kuleta bidhaa mpya kwenye masoko ya mitaji yenye kuleta mageuzi na matokeo chanya katika uchumi wetu. Kwanza, itawahusisha na kuwawezesha wawekezaji wadogo wadogo, ikiwa ni pamoja na wawekezaji wenye kipato cha chini, kwa kuwa mmeweza kumsikia afisa mtendaji mkuu wa UTT AMIS akiwaeleza kwamba kiasi cha chini cha uwekezaji ni shilingi 50,000. Kwa hiyo bidhaa hii inatoa fursa kwa wawekezaji wadogo kuweza kuwekeza katika HATIFUNGANI za serikali na hivyo kuweza kutoa fursa kwa wawekezaji hawa wadogo wadogo katika kushiriki katika maendeleo ya uchumi. Aidha, HATIFUNGANI hii itatumia teknolojia ya simu. Kwa hiyo hii itawawezesha wawekezaji wote walioko mijini pamoja na vijijini kuweza kushiriki katika uwekezaji. Kwa hiyo sio lazima uwe mjini, ni popote ulipo, ukiwa na simu yako ya mkononi utaweza kutumia HATIFUNGANI hii.
Uzinduzi wa mfuko huu ni mwendelezo wa majukumu yenu ambayo yalianza zaidi ya miaka 22 iliyopita chini ya taasisi ya mfuko wa ubinafsishaji ukiitwa Privatization Trust PT, ambayo ilianzishwa kwa sheria ya Bunge mwaka 1996, jukumu kuu likiwa ni kuwawezesha wananchi na Watanzania wa kawaida kuzifikia fursa za kuwekeza katika mashirika yaliyokuwa yanabinafsishwa na masoko ya fedha kwa kutumia mifuko ya uwekezaji wa pamoja ili na wao wawe sehemu ya umiliki wa uchumi wa nchi yao. Aidha, nimefahamishwa kuwa hadi tarehe 30 Juni 2019 UTT AMIS inasimamia mifuko mitano yenye thamani ya shilingi bilioni 300 na wawekezaji 145,218. Nawapongeza sana kwa mafanikio hayo. Hata hivyo, ukilinganisha na idadi ya Watanzania, bado namba hii ni ndogo na jitihada kubwa inahitajika ili kuwafikia wananchi walio wengi zaidi. Hivyo nawaelekeza muendelee kutoa elimu kwa wananchi na wadau wote ili mifuko hii iwe chachu ya maendeleo nchini kama ilivyo dhamira thabiti ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Eneo hili la elimu kwa wananchi tumeshalisema sana, na sisi Wizara ya Fedha na Mipango tuliwaita uongozi au kwa maana ya management ya UTT AMIS hazina pale. Tulitumia takribani masaa 3 tukizungumza nao. Eneo la elimu bado linatakiwa kufanyiwa kazi ya kutosha. Tena kwa mara nyingine tena hapa kupitia mkutano huu au kupitia hafla hii, naomba tena nilisisitize swala la elimu. Inaonekana tumening'inia mijini, kwa wananchi walio wengi huko vijijini na mikoani bado hatujawafikia sawa sawa. Kwa naomba tena na tena kwa uwazi zaidi kupitia vyombo vya habari hapa, bado haturidhishwi na elimu inayotosheleza kwa wananchi walio wengi ili waweze na wao kuchangamkia fursa hizi zilizopo. Ni vizuri zaidi wananchi na wadau kwa ujumla wakajua fursa za uwekezaji zinazopatikana UTT AMIS, ambapo serikali ilianzisha taasisi hii kwa malengo maalum ya njia bora ya wananchi kumiliki uchumi wa viwanda. Ndicho tunachokihitaji. Kwa hiyo mwenyekiti na bodi management ya UTT AMIS, eneo hili kwa maana ya sisi kama wizara mama ya taasisi yenu tumeweka mkakati wa kulifuatilia kwa karibu zaidi na tutakuja kuandikiana hati ya makubaliano kwa maana ya performance agreement. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, basi naomba niwashukuru bodi ya wakurugenzi ya UTT AMIS, mamlaka ya masoko ya mtaji na dhamana, wafanyakazi wa UTT AMIS na wadau wote mlioshiriki katika kuanzisha mfuko huu. Ni matumaini yangu kuwa wananchi, mashirika na taasisi mbalimbali watachangamkia fursa hii ya kuwekeza katika mfuko mpya wa hati fungani katika taasisi ya UTT AMIS, kwani una faida kubwa na ni salama. Lakini pia kuna ombi nimepewa na mwenyekiti wa bodi kuwa wameanzisha kitengo cha property management, ambapo kwa sasa wanabiashara na jengo la ushirika, kama nimesikiliza sawasawa, lakini ni maeneo mawili. Kwa kuwa mimi ndio mlezi wenu na ndio wizara mama ya taasisi yenu, nakubaliana kwa kuanzia na ombi hilo, lakini mtuandikie rasmi sasa mkiomba tuwasaidie. Kwa hiyo tupo tayari kuwasaidia kama Wizara ya Fedha na Mipango kupitia management ya Wizara ya Fedha na Mipango, lakini pia tutazishirikisha mamlaka zingine zilizoko juu ili kuweza kupata baraka iliyokamilika. Kwa hiyo tunawakaribisha na mlete maombi yenu rasmi. Sasa niko tayari kuzindua mfuko wa hati fungani, yaani bond fund, kama ambavyo nimeelekezwa. Naomba nifungue.
Mfuko unamwezesha mwekezaji kujiwekea utaratibu wake wa kifedha. Kama anataka kupata gawio kila mwezi atapewa, kama atataka kukuza mtaji pia atafanya hivyo, na kama atataka kupata gawio kila miezi 6 pia atapata. Uwekezaji wa chini Ni shilingi 50,000 na uwekezaji wa nyongeza ni shilingi 5,000. Hii tumeiweka hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuwawezesha wawekezaji wadogo wadogo waweze kufaidika na fursa za soko la mitaji. Wawekezaji wakubwa na wadogo pamoja na wawekezaji wa muda mfupi na mrefu watapata faida zile zile. Kwa maana ya kufanya hivi ni kwamba mwekezaji hana sababu ya kuwekeza kwa muda wa miaka kwa mfano 20 ili aweze kupata faida itolewayo na hati fungani ya miaka 20. Hata ukiwekeza kwa miezi miwili au miezi 6 au miaka 3, faida unayopata kama mwekezaji ni ile ile. Hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, mfuko huu ni sehemu muhimu ya uwezeshaji wa wananchi kupitia soko la fedha na hasa soko la mitaji. Kwa kuwekeza kupitia mfuko huu, mwekezaji anatawanya uwekezaji wake ili kupunguza hatari za uwekezaji na kuongeza faida. Tunaita diversification. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa sehemu kubwa ya uwekezaji wa mfuko huu utakuwa kwenye hati fungani za serikali, wawekezaji watakaowekeza kwenye mfuko wa Bond Fund pia watakuwa wanasaidia serikali kupata fedha kwa ajili ya maendeleo ya nchi yote na sisi wenyewe tukiwemo. Wanasaidia maendeleo ya nchi na wakati huo huo wanapata faida nzuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.